Nimekuja kutokana na matatizo yenu, nimepiga simu na majirani, nyumba haikaliki. Nini tatizo? Kwa hiyo sipendi matatizo, naomba nimekuja hapa tufanye suluhu ili tatizo liishe. Nyinyi ni ndugu, damu moja. Sisi hatukulelewa hivyo na mzee wetu. Mimi na kaka yangu tumeishi vizuri mpaka nyinyi mnazaliwa mpaka mnafikia umri huo. Sasa inakuwaje nyinyi watoto mmelisi tabia hizo kutoka wapi? Kwa hiyo nawaombeni haya maswala sitaki niyasikie tena na wala asijirudie. Hizo tabia sio mzuri kibinadamu, mpaka dini hazitaki. Ndugu kugombana kisa nyumba, mkose kuelewana, mshinde kuzikana, mshikiane mapanga, sijapenda. Kwa hiyo nawaombeni haya mambo yaishe, yasijirudie tena. Mtanga, tatizo nini?
Eh? Unajua hapa pana maisha ya samaki. Mkubwa kummeza mdogo, mdogo kummeza mkubwa. Umeona eh? Ndio katatizo ka hapa kwamba watoto wamekuwa sasa hivi nao wanatunisha kakifua, hawajui huyu mkubwa au mdogo, wanatunisha vifua tu hivi. Kila mtu ukimweleza kitu hapa haelewi.
Ba mdogo, mimi nikwambie kitu kimoja. Blaza hapa anajifanya dikteta. Kila siku huko ndani kuna nini na nini nini? Kodi ya nyumba kuna mpaka tumepakisha kule. Anachukua hela kila siku, anachukua hela miaka nenda miaka rudi mpaka leo hela tuioni. Ukimwambia mimi mkubwa au mimi sikufanyaje? Mambo gani naishi humu ndani?
Sasa kuna mpangaji muulize humu. Yule mpangaji fundi charani tukakaa pale kaomba kahifadhi. Naomba nijihifadhi hapa nifanye kashughuli kangu. Umeona akitoa 2000 nikupigie simu uliko ni waiteni tena familia tugawane 100 100.
Sio hela.
Eh?
Sio hela.
100 100.
Sio hela bora chukua.
Sababu uroho wa madaraka. Ndio katatizo aka unaona katatizo kalikoko. Au sio mke wangu?
Sawa, mimi sina tatizo kwa sababu hapa kashaongea ni jambo la heri na vitu vyote alivyoongea ni vya kweli, haina tatizo. Hapo tena inabidi tushikane mikono, yaishe, tuishi kwa amani. Sawa? Au
Mke wangu naona unasemaje?
Mimi sina hiana. Madhali wewe mume wangu umekubali basi.
Wanishike kama mkono basi yaishe.
Ba mdogo, na mimi nina haki hapa, naomba nimuulize mke wangu. Au mke wangu unasemaje kuhusu hilo?
Mimi pia sina kipingamizi. Sababu tukiishi kwa kusameheana na kuelewana inakuwa ni vizuri zaidi.
Haya, wapi waning'ombe zamani?
Mshikeni mkono kaka yenu, mambo yaishe. Yaani hapo kama kaka yenu, mshikeni mkono, masuala yaishe, maisha yaendelee. Haya.
Mama kidogo. Sio heshima tulolelewa na mzee wetu. Niambie kaka samahani.
Kaka samahani.
Huyu tushamaliza.
Haya.
Fresh mwanangu.
Haya.
Mimi kwa fresh tu begedia. Pia fresh.
Shemeji samahani.
Haya, mimi nimekusamehe.
Haya, samahani.
Wewe bado.
Mke wangu sasa
Huyu sio wewe. Wewe tushamalizana.
utaomba.
Wewe tena kajembe kangu. Wewe kajembe.
Mpe mkono kaka yangu. Samahani bana. Bwana
Eti kashingo ka wewe shingo nyosha hivi shingo aniambie brother samahani.
Makubwa samahani kwa usumbufu.
Ona karibu pale.
Tengeneza basi hivi.
Bani ngozi ya tumbo
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Nauma tu. Nilale hapa tena.
Ingia ndani, ingia ndani.
Odi. Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Kaka mkubwa.
Naam.
Habari yako?
Asalamu alaykum. Vipi hali?
Safi safi.
Ah, bana samani, sijui nimemkuta fundi Rama.
Umemkuta lakini hali yake si nzuri. Muda si mrefu hapa kalalamika tumbo limemsumbua sana, ni kama kisu anachoma choma na kisu. Kwa hiyo dondoka hapo, mimi nikamchukua na kuingiza ndani.
Okay. Vipi, yuko macho au amelala labda amepumzika?
Anafumba, anafumbua, anafumba, anafumbua, anafumba. Lakini mimi kwa huduma ya kwanza sio mbaya, hata tukienda kumuona sio tatizo.
Naweza nikamwona. Haya, sawa. Pole. Pole. Rama. Vipi?
Tumbo, tumbo, tumbo.
Pole sana. Nimeanza kuuma muda mrefu.
Niko hapa kutoka nikasikia gudu kitu kimeanguka kutoka huko juu kwenye moyo kuja huku chini, basi inavuta kwenda huko yani.
Pole sana. Sasa
Asante.
hujawahi kuumwa hivyo hata siku moja, labda kujua tatizo ni nini tuweze kutafuta uwezekano wa kulidhibiti hilo tatizo.
Sijawahi, yani sijawahi, yani sijawahi uma hivi.
Rama, sikia. Sasa mimi naona sio sahihi wewe kuendelea kubaki hapa kwa sababu tatizo nimekupatia hapa kazini. Sawa. Mimi nilichofikiria labda nikupeleke nyumbani kwako. Umeelewa? Masuala ya hospitali au kwenye tiba aina yoyote tutajua kwako.
Nyumbani ni vigumu kutembea, siwezi.
Hapana, nitakusaidia. Jikaze kiume. Basi jikaze, jikaze hebu. Basi pole pole pole. Pole pole pole.
Penyewe yako penyewe yako penyewe yako.
Wewe kaburini mgange.
Baba tu mkamkia zaidi. Mimi najua kwako wewe kama hiyo sio tatizo. Haka kamugu kalikuwa kakwako bwanaka.
Kuna nini ndugu yangu tena?
Bwana wewe si unaelewa? Kale kafundi kale. Pale nje kwangu sikuna kafundi. Juzi kati nilikung'ata kasikio kale.
Kuna nini tena?
Ukumbuki? Basi kale kameanza tena kanaendelea.
Au kuna fundi kafanya nini tena?
Kameanza tena kufuatilia, nasikia kanaongea ongea kanafuatilia tena. Kanataka tena eti.
Wewe nisikiliza, wewe mkubwa. Wewe una akili ya midevu hiyo, achana na maswala. Maswala mimi na fundi tushamalizana naye. Tangia kitambo.
Kumbe mshamalizana.
Tushamalizana naye. Kwa hiyo fanya jambo lako la msingi na maisha yako. Usifuatie mambo, tushamalizana na fundi. Mjadala tushafunga.
Sijaelewa. Nilikuwa sijaelewa. Kumbe mshamalizana kafundi kale bwana.
Tushamalizana naye kitambo mwanangu. Fanya mambo yako ya msingi ya maisha yako.
Kweli kweli. Sasa unaelekea wapi sasa hivi?
Nda mpirani mwanangu, sio timu yangu inacheza.
Sasa sijui nikusindikize.
Wewe achana na
Basi mimi nikajua kale kaswala na fundi bado kanaendelea. Kumbe ulishakusamehe bwana mkaachana.
mbona fuatilia sana juu ya mambo haya.
Kweli umenikataza nisifuatilie. Twende nikutoe kidogo basi.
Hapo.
Sikiliza. Wewe kama unataka 50 hapo sio mbaya.
Sasa sikiliza. Njoo nyumbani kesho asubuhi.
Nije omwe.
Mimi sasa hivi najua.
Sawa, hakuna katatizo bwana. Basi mimi nilijua kale kaswala na kafundi bado kanaendelea.
Wewe achana wewe fanya yako mtu mzima, achana naye maswala ya chini nitakutana naye.
Kumbe kameisha bwana. Haya haya.
Poa poa ndugu.
Haya.
Samahani kaka mkubwa, hii sura yangu hakika mimi najua unaifahamu kwa sababu tumeshaonana mara mbili kama nakumbuka vizuri. Najua una mambo yako ya kufanya saa hizi, na pengine nitatumia muda wako hapa labda kubugudhi au kukatisha baadhi ya mambo yako ulikuwa ukiyafanya. Lakini mimi ni binadamu na binadamu tumeumbwa na sahau, lakini pia binadamu tumeumbwa na watenda makosa. Kwa hiyo sisi ni watenda makosa. Na kwenye kutenda makosa, ikiwa mtu atakiri makosa yake, atayajua makosa yake na kukubali kukiri mbele za aliyemkosea na kuomba msamaha, ni vizuri kusamehe, kwa sababu tumefundishwa kusamehe. Na hiyo ndiyo hali ya binadamu. Binadamu si lolote, binadamu hufanya yake tu yaliyo ya kadiri yake, mengine humwachia Mungu afanye yeye. Mimi nimekukosea, nimekukosea kwa maana nilijishughulisha kimapenzi na mke wangu. Nilifanya jambo linalouma sana, linaloumiza moyo na linalosikitisha sana. Nakumbuka ulinifuata mimi mara mbili na nilikataa. Nilikataa kwa sababu vipo vitu unaweza ukavikubali haraka haraka, lakini pia viko vitu huwezi kuvikubali kwa haraka kwa sababu vinahusisha moyo. Sasa sikujua wewe ulivyokuja hapa ofisini kwangu ulikujaje au ungenifanya nini. Nahisi wakati mwingine ni shetani tu au ibilisi au ujana au basi tu muhemko tu wa damu. Lakini kubwa haswa kuliko yote, mimi nimekufuata na kufuata kwangu ni kukuomba msamaha kwa nililotenda. Nimekuja na silaha hizi za jadi. Sasa kwa mujibu wa dini yangu naelekeza vitu viwili hapa. Aidha unisamehe wewe mwenyewe kutoka moyoni mwako na uniambie nimekusamehe kwa sababu umetambua kosa lako, ondoka na unanisamehe fi dunia wal akhirah. Na ima tumeelekezwa na dini yangu ya kuwa ni kukabidhi silaha hizi za jadi. Sasa Faima, muamuzi uwe wewe, aidha unigonge gonge na hili gongo mpaka utakapochoka mwenyewe, ukanizike kwa chepe hili, au unikatekate na panga na kunifanya chochote. Mbele za Mwenyezi Mungu utakuwa wewe umesamehewa na mimi nimesamehewa dhambi niliyotenda. Leo kaka, nikuombe tu chukue hizi silaha wewe mwenyewe ndio uamue cha kufanya. Kama ndio utasamehe au utatumia hizi silaha yote hapa, sawa tu. Mimi niko radhi kwa sababu nataka msamaha. Tafadhali, tafadhali. Kiongozi, kaka mkubwa, kaka mkubwa, kaka kiongozi, kiongozi, ai, kiongozi, usifanye hivyo kaka, tumeagizwa kusameheana kaka. Kaka, unisamehe jamani, tumeagizwa kusameheana kaka. Bibi binadamu na sisi ndio utenda makosa. Hata wewe kuna mtu umewahi kumkosea akakusamehe kaka. Nihurumie. Usiponisamehe wewe atanisamehe nani kaka? Kaka njoo tu kaka, fungua mlango wako kaka. Kaka, kiongozi njoo tu kiongozi. Kiongozi. Halo. Bora hata angetumia najuta mke wa mtu wa nini sasa hii? Mara naumwa tumbo, mara hivi usiku silali, ya nini wake za watu hii? Mke wa mtu sumu. Kaka halo. Halo. Kiongozi nihurumie ndugu yangu, ndugu yangu nihurumie, nimetambua kosa langu.
Oh, mama ye, mama, mama, mama we, oh, ah, oh, mama we, jamani. Oh, mwana wazani, mwana wazani. Tumbo ya. Tumbo.
Ukikosa unaingia mimi.
Waini hapo nami nije niingie.
Akikosa mtu anaingia mimi. Hapo. Mimi na
Lakini nishawahi ndio.
Mmoja umekosa. Usiandamo.
Ah. Haya. Amekuwa vile jamani?
Nyie ngoja niwaambieni hivi, yule kule kaza kuvaa suruali
Ah. Hawezi tu. Kila hawezi.
nini kama mimi hasa nafanya pia nani jamani? Dhambi.
Shamkubwa tena.
Wakati nguo za shule sio atatushonea nani?
Mbona wewe?
Eh? Huyu si fundi, ule mpira ule.
Akaiba mpira wa watoto.
Huyu si Ronaldo. Huyu si Messi.
Nenda wewe, nenda wewe.
Fundi, tulikuonya.
Twende tena.
Hivi
Tunatengeneza baskeli.
Baskeli kanani?
Ya fundi.
Je, makelele. Fundi vipi?
Ah.
Nikasikia unaumwa kwa tumbo.
Tumbo tu, tumbo.
Pole sana bwana. Pole sana. Hebu toka wewe, nyinyi mnakasafari nini? Haya. Twendeni.
Mambo ya kiume.
Wewe. Toka nenda huko.
Ah, mambo ya kiume tu, mambo ya kiume tu.
Sasa kwa hiyo ilikuwa kwaje?
Ya, yes.
Yaani wamekutandika kichuguu cha kutosha. Vizuri. Hapa sasa ni familia imeshaongezeka, mmekuwa wawili. Mtaenea, sogeza mbele hivi. Ikae wewe na ndugu yako wewe. Tunaona mmeenea vizuri hapa. Sasa kushona sijui utashonaje. Yaani ndugu yangu kafundi. Wamekutandika kichuguu kweli kimewamba ndi.
Tu ila damu tena ya kawaida tu.
Sasa mimi nitakusaidia, sawa?
Ila nawe uache bwana mambo haya, unakuja hapo unaanika vinguo vyako unashonea wake za watu tu basi. Usikafiche wewe, wakaweke tu nikaoneone, labda niangalie nianzie wapi kukusaidia. Yaani kakichuguka nguvu kamewekwa ndi. Ole sana kafundi. Basi mimi nitakusaidia bwana baadaye. Nadhani hamna haja tena ya kuendelea kuulizana kama. Elewa bwana, kama tulivyoongea. Ni kweli mimi ndo nilikuja nikakueleza kwamba bwana kafundi kale kanatembea na mkeo. Unaona? Lakini sasa kwa hali aliyokuwa nayo yule jamaa, mimi niko chini ya miguu yako, naomba ukasamee bwana. Unajua ni kweli wanasema mke anauma, inafanyika kanauma kweli, lakini adhabu uliyempa yule ni kubwa sana. Hebu rudisha karoho nyuma bwana.
Kwa hiyo wewe umetumwa.
Mimi nimejituma mwenyewe.
Wewe unaape dunia gani msamaha unatumwa? Inatakiwa je kuomba msamaha yeye mwenyewe, sio akutume wewe. Umeelewa? Msamaha siku yote msamaha hautumwi. Sio kuelewa.
Sawa, sawa. Lakini unajua bwana, we kadume, kale kadume. Mbona wote nyinyi wasafiri. Leo mko hapa, kesho mnaweza mkakutana kwa sehemu kingine. Na isitoshe hata Mungu kwenye vitabu vyake vile vya vitabu takatifu ameandika mule kabisa, msamehe mwenzako 7 mara 70. Sasa kale kamedonoa siku moja sijui siku mbili, kweli unashindwa kumsamehe? Msamehe bwana, kanateseka. Ni hata ukipita njiani ukimkuta watoto wamekazonga, huyo babu, tupe mpira wetu, tupe mpira wetu. Sio vizuri bwana. Kuna leo kuna kesho.
Nimekwambia aje mwenyewe. Nimekwambia aje mwenyewe bwana. Mbona nilikuwa?
Asi usije ukanihamishia kwangu mimi. Haya mzee. Asante sana. Ila fikiria bwana.
Cheza hapa.
Mpaka umenidhulumu bwana.
Hamna. Nakula.
Sasa hivi jamani,
Salama baba. Huyu bwana wako bwana.
Eh, ndo yeye.
Waje.
Juzi tu hapa nilipeleka nguo yangu bwana.
Kima mambo ya dunia.
Sasa ndio inabadilika kweli kweli yani.
Tuendelee.
Mpaka mkono wangu unatetemeka.
Faida sio binadamu bwana.
Wengi wao.
Cheza.
mkuu bwana, mimi nimekuja na lengo la kuja kwangu ni kuitikia wito, na hususan haswa ni kuhusiana na msamaha ambao mimi nautafuta, maana sijui kesho yangu wala sijui baadaye yangu, lakini nikasema nipite pite huku na huku, mimi mwanadamu nimewakosea watu, basi niliowakosea nipite kuwaomba msamaha. Maana sasa hivi hali yangu mbaya, mara tumbo, mara kichomi, hata kazi siwezi kushona vizuri, kufanya kazi pale vizuri, kushona kwenye kwa shida. Huku nako ndio hali kama hii, ni tumbo imetokea hivi sasa.
Kaka nakuonea huruma sana. Naona unaacha ndimu hapa na mpira.
Hii kawaida hiyo tena, maana imeanza tu tumbo kuuma, mara tumbo mara hivi, imetokea huku.
Hiyo ndio faida ya wake za watu. Kuchukua wake za watu faida yake ndio hiyo. Unajua ni kuwaje kidogo vijana. Unajua siku zile wakati nakuja kwa taarifa pale ofisini, ulinijibu maneno ya shombo sana. Ukanijibu maneno ya bullshit sana. Nikakwambia kaka utakuja. Utakuja. Unajua hivi naelekea kusamehe kwa sababu mwenye nyumba yako alikuja akanisihi na mwenyewe ukaja kuja kuniomba vile vile, kwa sababu imesema endapo mtu anakuja kuomba msamaha mara tatu usipomsamehe, basi mimi siku ya kufa utakwenda motoni.
Naelekea na kuona huruma. Lakini nitakupa masharti haya mawili. Nitakupa masharti haya mawili.
Chini hapo.
Haya.
Hawa nao wamezidi kweli yani. Hadi kukaa na shida.
Sawa, meka.
Sasa nasema hivi, sharti ya kwanza nilikwambia masharti haya mawili. Sharti ya kwanza mshatimiza kwa sababu nimefarijika. Unaona hadi watoto hao wametengeneza madira kwa ajili yenu nyinyi, yaani madira kwa ajili ya kuwazomea nyinyi. Kwa sharti la kwanza limekamilika. Kwa hiyo hapa bado sharti hili la pili. Huyu mke wangu nitampa likizo. Nampa likizo ya kwenda kwake. Atakaa wiki hizi mbili. Kwa hiyo wewe utakaimu nafasi yake, wewe utakuja kwangu mimi, utanipikia, utanifulia, utanioshea vyombo, utalala kwangu muda wa wiki mbili kukaimu nafasi yake yeye.
Mpe huyo.
Narudia tena. Wale watoto wadogo wametengeneza madira kwa ajili ya kwako wewe, ujue shughuli ilikuwa kubwa. Kwa hiyo nakupa masharti haya mawili, moja ni ushalifanya nishajibika nalo. Bado la pili, wewe unampeleka kwao wiki hizi wiki mbili. Anaenda likizo wiki mbili. Kwa hiyo wewe utakuja nyumbani, utapika, utaosha vyombo, utafua, utatengeneza kitanda, utalala nyumbani. Utakaimu nafasi yake yeye. Tumekubaliana? Ndio.
Jamani, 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 jamani.